Kivumbi cha Sheikh Abdulrazak pamoja na Diva bana kimezidi kuwa kikubwa kwelikweli, yani sasa hivi inaelekea kuwa kimbunga, na hii ni baada ya Sheikh Abdulrazak kuweza kutupostia mke wake mpya, huyu hapa mke wake mdogo ambaye hana hata miaka 20. Sasa Diva amereact ile kinoma noma, lakini pia kupitia video hii utasikia moja kati ya interviews ambazo Sheikh Abdulrazak alizifanya na akadescribe jinsi ambavyo Diva alikuwa sio mke mzuri kwake, na Diva naye amezungumza mengi mengi ya kutisha ya muhusuyo bwana huyu Sheikh Abdulrazak, ikiwa ni pamoja na kumwoa binti huyu. Yani Diva amelalamika kwa nini binti huyu ameolewa angali yuko chini ya umri, yani underage, lakini pia amemtaka waziri Dorothy Gwajima aweze kufuatilia kwa kina juu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya huyu bwana. Na kama mnavyojua Diva huwaga anaposti usiku, asubuhi anafuta, lakini sasa sisi tulishazinyaka mapema sana. Yaani kifupi, waendelea kubaki na mimi hapa, utaupata uhondo wote kama uliumisi, kwa sababu mara nyingi Diva huwaga anaposti usiku, asubuhi anafuta. So picha linaanzia hapa baada ya Sheikh Abdulrazak kuweza kumposti huyu msichana na kuandika low life, happy life, happy birthday to you tajiri yangu, and then akawa ameposti picha kama hivi, lakini pia akaja akaposti na kivideo kifupi kama hiki hapa kikionyesha wakilishana keki. Watu walikaa makini sana kusubiria response ya Diva kwa muda ule, lakini unfortunately, ama kitu kizuri pia ni kwamba Diva hakujibu chochote kwa wakati ule, na aliendelea na maisha yake, aliendelea na shughuli zake, lakini suddenly tukaona tayari ameshusha ukurasa usiku wa manane. Aliposti picha ya Mheshimiwa Waziri Mama Dorothy Gwajima and then akaandika kama ifuatavyo: Mama Gwajima, please naomba ufuatilie umri wa binti aliyeolewa na huyu kaka. She is 17. Yes. Afu abuse za wadada wa kazi na wakaka wa kazi, halafu mama angu tabia za kuingilia kinguvu wanawake ambaye wamelia sana, tabia za utapeli wa mali za wanawake kwa kisingizio cha kuwaoa na mengine. Mama, ruhusu DM za wanawake waliowahi kutibiwa naye hapo ofisini kwake mama angu. You will be surprised. I'm sure utaokoa roho za kinyanyasaji za na vingi zaidi anavyofanyia wanawake. Na hisi ni wakati sahihi, bila kusahau mama anapiga kama anaua huyo mtoto, anapigwa kama mwizi na kufukuzwa, anafukuzwa kila siku kwa sababu maisha yake ya shida, basi anavumilia tu na kuomba msamaha. Sitasema sana mamangu, ruhusu DM za wanawake, mabinti, wafanyakazi wa ndani aliowaoa huko kuanzia Zanzibar, Arusha na kwingine. Mamangu, utaelewa. Mimi binafsi nilipitia hali Okay, utaelewa mimi binafsi nilipitia hali gani. Nisingemwomba Mungu kutoka wala nisingetoka. Huyu ni mtu ambaye ni hatari sana, na asipochukuliwa hatua basi tutaendelea kupoteza mabinti wengi wasiomfahamu mtaani. Historia yake ya maisha ni hiyo hiyo, ameharibu wanawake wengi kuanzia Arusha, Zanzibar na kwingineko. Na nifuatilia mimi kila siku iendayo kwa Mungu. Sometimes I don't even feel safe, but nahisi ukifuatilia utaelewa everything. Nasema is very true. Niliamua nitoke na kuwa na amani, lakini ameendelea kuni abuse even after kumwacha na kuamua kumove on, lakini bado ananikalia kooni.
Alalala. Bala. Bala. Yaani Zari nimeokota dodo chini ya mpera. Elewa nachokwambia. Hakuna kitu mtoto hajui. Sio kupika na sio kupika kule kwenye kupika.
Umeanza.
Yeah.
Hizi ni moja kati ya interview ambayo Sheikh Abdulrazak amefanya pale Global, na akawa anamsifia sana huyu mwanamke wake mpya, lakini pia kuna interview ambayo alizungumza vitu ambavyo vilienda kumkorofisha Diva kwa namna moja ama nyingine kutokana na statement ambazo alikuwa amezizungumza.
Yaani mtu anakaa naye hapa, mnafanya interview, mnacheka mbele ya kamera, lakini mkirudi nyumbani mnapishana muongee. Haijalishi ni nani namzungumzia, ni dada ni nani, lakini nishaishi na watu design hiyo.
Sasa baada ya hizo kauli kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hiyo ilikuwa ni interview ambayo ilifanywa na Global TV, Diva bwana akatupostia picha hii hapa akiwa yuko na kijana mmoja ambaye ni mwigizaji huyu katika pozi fulani hivi la kichokozi, alafu akaandika Dosari Series, huyu hapa, akamtag huyo jamaa hapo. Sasa hii ukiangalia angalia kwa jicho la situation ambayo inaendelea sasa hivi, nadhani wewe mwenyewe utaelewa kwamba ni nini Diva anajaribu kukitengeneza.
Kwa sababu mara nyingi imekuwa ni kawaida yake Diva, Sheikh Abdulrazak anapozingua tu muda na saa yoyote, basi na yeye amekuwa akiposti vitu ambavyo anaamini kabisa vitakwenda kutrigger hasira za Sheikh Abdulrazak. Lakini sasa kubwa kuliko, baada ya hapo Diva kaja na waraka mwingine tena baada ya Sheikh Abdulrazak kuzungumza mambo mengi sana. Hiyo interview iko global pale YouTube. So Diva akarudi na kutoa statement nyingine hii hapa. Diva aliposti hizi message hapa ambayo inaonyesha Sheikh Abdulrazak ndo alimtumia yeye. Hii hapa inasema kwamba wife, we need to talk. Come down and let me talk to you. Diva akamwambia sitaki, I don't even wanna see you, ndio maana ninakukwepa. Jamaa akareply na kusema kwamba now that's your problem. Na Diva akamjibu my problem nini? Jamaa akajibu kwamba tayari kuna shida, nataka tuongee ili kuona wapi panafaa kuweza kuwekwa sawa. Unasema unakwepa. Sasa it's wise to run away from the problem ama we better face it and solve it. Na hizi messages ni Diva ameziposti akaandika temporary post, na ziko slide kama tatu hivi, so zipo message nyingi zaidi, na hatujui kama ni message za hivi karibuni ama ni za muda mrefu, kwa sababu hatuoni ni lini zilitumwa hizi. Alipoziposti hizo meseji akaja kusindikiza na huu waraka hapa kwenye huo huo ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba sipendi sana dharau, so we'll share hizi tu. Kama uko very happy na ndoa yako ya mtoto wa miaka 17, unahangaika nini na mimi wa kila siku? Hii ni Jumapili ya kuamkia Jumatatu hii hapa, inamaanisha ni this week. Oh my God. Anasema apparently watu wangu wote wanakuenjoy unavyo brag Insta na kwengine, wakati privately unabembeleza na kulia na vingi, ila mimi sio mtoto na sipendi kiki za kijinga kila siku za kulipa viblog na pages ili tu nipostiwe. Huyo mtoto sio mimi, najua thamani yangu na sikuhitaji watu wako very fake. Mtu anapiga simu kama kichaa mpaka nimemblock, ananitumia meseji na kunililia na kunibembeleza daily. Jamani kaka, move on please. Hunirushi roho mimi kwa lolote na huyo mtoto wako wa miaka 17. By the way, ananyanyasika mno jamani. Nimesikia umasikini mbaya sana. Anapigwa na kuteswa, lakini hana jinsi, ana miaka 17. Kwenu masikini utafanya nini? Mimi yani maisha yale hapana kwa kweli. Hizi sio fake, ila tu niseme sipendi dharau. Miezi 6 sasa nina maisha yangu, sitaki kufuatwafuatwa. Juzi saa 9 usiku mtu ananitumia message. Hadi rafiki yangu alicheka, ila huku mtandaoni na kwenye ma-interview anajipanga. Oh, I say hapana. Mwanzo mwisho please, sitaki. Naomba kila mtu aheshimu mahusiano yake please jamani, asanteni. By the way, I am madly and deeply in love and I don't share. Kingine, I'm taking you to court. Nahitaji furniture zangu, hela zangu na kila kitu ambacho ni haki yangu. Nilikaa kimya ukaniona mjinga. Kila kitu hapo Goba unapopaita Masaki. I'm so sorry guys. Let me repeat this again. Kila kitu hapo Goba unapoita Masaki ni changu. So maana yake ni kwamba Sheikh Abdulrazak anaishi Goba, alafu akija kujiintroduce kwenye mitandao huku kwenye interviews anasema anakaa Masaki. Anyway, hata kwamba ni cha kwangu, na tukirudi hapo Magomeni ofisi yako vitu vyote ni vya kwangu, hadi kabati la vyombo na utapeli wako, ndo maana nilikuacha na sikutaka vita, lakini naona unahangaika sana na mimi. I say I'm too grown, nimekuwa sana kiumri, sihitaji kiki za kijinga. Lastly, huyo mtoto ana miaka 17, mwonea huruma sana. Anasema lastly, huyo mtoto wa miaka 17 namuonea huruma sana, and I hope serikali itachukua hatua juu ya hili, and hauko 32 my dear, stop lying about umri wako. Kwa hiyo Sheikh Abdulrazak inawezekana ni mkubwa kuliko umri ambao anautaja ambao ni miaka 32. Mwisho Diva akamaliza kwa kusema kwamba huyu kaka ni mnyanyasaji sana na ameoa mtoto wa miaka 17. Huyo mtoto anapigwa sana, huyu kaka ni abuser sana mamangu. Amemtaga Waziri Gwajima hapo, alafu akaendelea kwa kusema kwamba anafanya mambo mengi sana kwa kutumia dini. Ninapambana na maisha yangu na brand yangu, lakini anahangaika sana tu to punish my image. I hope nimesemea wanawake wengi anaowa abuse na kuwatapeli hela na vitu vyao. Nina hakika alishaoa sana huyu, lakini kutwa Diva jamani, nimechoka, please kaka move on. So baada ya muda mfupi Diva kaondosha hizo posti zote katika ukurasa wake wa Instagram. Anyway, kwa kifupi ni kwamba Sheikh Abdulrazak ameingia kwenye uigizaji nowadays, lakini pia Diva naye bana ameamua kujikita naye kwenye uigizaji. Moja kati ya sini alizocheza ni hii hapa.
Lakini pia kampuni ambayo ilifanyiwa malipo ni kampuni hewa. Mzigo kupokelewa, lakini pia.
Okay, so wale wapenzi wa Diva mnaweza kwenda kumuona katika tamthilia ya Dosari hapo DSTV na mtaweza kuona na mtarate jinsi ambavyo anaweza kuigiza, nyinyi wenyewe ndio mtasema. So sakata la Diva na Sheikh Abdulrazak hapo ndipo lilipofikia. Yaani wawili hawa bana wanaendelea kuvurugana na kukorogana kila uchao, japokuwa tayari kila mmoja anaendelea na maisha yake. Na Diva aliwahi kusema kwamba Sheikh Abdulrazak aligoma kutoa talaka, lakini mpaka sasa hivi bado anaendelea kumsumbua kwa namna moja ama nyingine, au sio? Mimi sina la ziada guys, tukutane tena next time. Bye bye.